Usubscribe, alama ya kengele, comment na kushare. Karibu kwenye channel ya mafunzo ya umeme. Leo tunajifunza kuhusu kuweka LED za 600 kwa 600. Hizi ni taa maalum kwa ajili ya kwenye suspended switch, suspended ceiling. Suspended ceiling ni ceiling ambayo kama hiyo unaona hapo kibox cha pembe nne. Ni ceiling ambayo ipo ya kawaida lakini ya vidraft draft, ambayo ceiling hii unaibandua ndipo unaweka hii taa. Yaani inakuwa tayari imekamilika. Kwa hiyo ukibandika tu taa inaziba ile sehemu. Hizi ni box ambazo ndani yake zinakaa taa 8. Katika box moja zinakaa taa 8. LED hizi ni kubwa, zina wati kama ina wati 50. Ni taa kubwa sana ambayo ina uwezo mkubwa. Ni taa ambayo inapiga umbali mkubwa sana. Ile taa hizi zinahitaji umakini sana. Zinahitaji umakini kwa sababu usipokuwa makini, taa hii ni nyepesi, kioo chake sio kioo, ni plastiki. Ni plastiki nyepesi sana. Alafu kwenye ceiling unapoweka unataka umakini zaidi kwa sababu ceiling yake hizi ni aluminium, kwa kuna uwezo kukatika na kudondoka. Kwa hiyo inahitaji support ya umakini, jinsi ya kuiweka, kuipanga. Ni lazima uhesabu vijumba au uhesabu vijumba ugawanye ili uweke katikati. Kwa hiyo hii inahitaji umakini mno. Inahitaji umakini sana. Kwa hiyo lazima uwe makini unapoiweka hiyo taa. Alafu pia chingine, connection yake sio kazi kwa sababu ina waya za kawaida. Ina waya za kawaida, kwa hiyo unachomeka tu waya za kawaida kwamba in na out peke yake. Haina AC. Sawa. Unasimamia ngazi kama unavyoona ule fundi pale amesimama. Lazima utoe frame nani moja ili kuweka taa. Kwa hiyo pale unapotoa ile frame moja ya suspended ndipo wewe unapokaa unapoweka hiyo taa. Sawa. Hizi taa sio nzito sana, kikweli ni nyepesi sana. Unakuta suspended nyingine unaweza kufika kukuta ni ndogo. Yaani taa ni kubwa imezidi kidogo, lazima uigonge na pliers kidogo kupata distance, alafu baadaye ndio unaiweka. Kwa hiyo sio issue kubwa sana, lakini inahitaji umakini sana kwa sababu hizi taa ni laini, ni bati moja laini sana. Yaani hata ukipinya kwa mkono kwa juu kwenye aluminium yake inapinda. Na kwa chini kioo chake sio kioo stili, ni plastiki nyepesi sana ambayo ukigusa tu kidogo inatoka. Umeona ilivyo hapo ilivyo? Yaani plastiki ni nyepesi sana. Alafu hiyo mkono wangu wa kulia hapo ndio suspended. Ukiitoa hiyo ceiling ndipo unaweka hii taa ambayo iko mkono wa kushoto. Kwa hiyo hizi suspended ceiling ni ziko maalum kama hizi taa za 600 kwa 600. Kwa maana ukitoa hiyo suspended ceiling unaweka hiyo taa. Kwa hiyo ina fit, inatosha, ni sehemu box zima. Kwa kazi yako ni kubandika. Sawa. Na hivi ukizitoa unatakiwa uziweke chini, kama hiyo nyeupe chini ya mkono wangu wa kulia, unazitoa unaziweka vizuri kwa sababu hizi baadaye zinatumika kama ceiling. Ni vipande vidogo vidogo vya ceiling, kama vile tunavyonunua tiles hivi vipande vidogo vidogo, lakini kuna vipande vidogo vidogo kama vile vya tiles lakini ni vyenyewe ni vya ceiling. Ndio hizo ceiling ambazo zinakuwaga juu. Nadhani wengi katika magorofa mnaingia mnaziona ndo hizi, lakini mi leo hii si kueleza suspended ceiling ya design gani, nakuja kuelezea tu jinsi gani kuna LED za taa ambazo design hii na zinafungwa juu. Hii ni box yake ikiwa imefunguliwa na ndani yake ndo hizo taa zinakaa hapo, zinakaa 8 katika box moja. Box ni kubwa, sio kubwa sana, lakini inakaribia mita 1 kupanda juu, kwa sababu taa ya 600 kwa 600 ni kubwa kidogo. Kwa hiyo ukipewa siku nyingine box kama hili la taa au taa design hizi, zinatakiwa uwe makini sana, kwa sababu ni nyepesi kuvunjika na ni nyepesi kukunjika. Bati lake sio stili, bati lake sio gumu, bati lake ni jepesi sana na kioo chake ni kijepesi sana. Kwa hiyo kunahitajika umakini, umakini, umakini mkubwa. Hata kama wakati unagonga labda haizami vizuri kwenye pointi, lazima ugonge kwa akili, kwa sababu ni nyepesi sana, ikigusa hata price inawezekana kuvunjika. Kwa cha msingi tunachotakiwa katika kazi yetu ya umeme ni kuwa makini, ni kuwa makini kwa kila jambo unalolifanya. Nadhani kwa mafundi mnanielewa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hii ndo taa yenyewe, umeona?
Hilo bati la juu, hilo bati ni jepesi mno, na upande wa pili wa hiyo taa yenyewe na wenyewe ni nyepesi sana. Kwa hiyo lazima tunapoifunga hii taa tuwe na umakini wa hali ya juu. Hii taa inaweza kama ina choki na transformer, kwa hiyo inachukua tu live na neutral. Kwa hiyo ina maana pale tunapofika kwenye taa yetu tuna twist neutral na live zinaziweka, haina mbwembwe nyingi. Yaani ukikuta ceiling board imeungwa kwa vipimo, yaani hii unapachika tu umemaliza. Kwa hiyo hii ndio LED light, iko vizuri sana kama hapo mnavyoiona, iko vizuri, yani na muonekano pamoja na ceiling vinaonekana vizuri sana. Cha msingi kama hapo unavyoona, suspended zimefunguliwa hizo, zimetolewa, hiyo taa imewekwa na hizo suspended zinarudishiwa vizuri, zinakuwa kama kitu kimoja. Tofauti yake ni kwamba ukija unajua hii ni taa, hii ni suspended, lakini LED light ni kitu kizuri sana kwa sababu kina muonekano mzuri, kina muonekano wa kuonekana vizuri. Usisahau kusubscribe na unaposubscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana yake ni kwamba kila siku tunapokuletea vitu vipya wewe unakuwa wa kwanza kuviona. Sawa, unakuwa wa kwanza kuviona na kuvielewa. Kama hapo unavyoona fundi yuko mkono wa kushoto tayari hapa ameshaweka taa yake, anapanda kwenye tundu la upande wa kushoto, anaingia ndani kwa ajili ya kufanya termination, kufanya miungo ya waya ili taa iweze kuwaka pale inapowashwa kwenye switch. Kwa hiyo ni lazima unapobandika taa yako upande kwa upande mwingine ili uweze kufanya miungo ili taa yako iwe imekamilika. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo na ndo tunavyofanya katika taa zetu za LED, na ikikamilika ni inakuwa kama hivyo unavyoona, muonekano wake unakuwa ni vizuri na unakuwa unang'aa na taa ina mwanga mkali sana kiukweli. LED hii ina mwanga mkali sana. Unajua kuna ile taa inaitwa 600 kwa 600 ambayo ndani yake kuna tube light kama zina tube light 6 nadhani. 6 au 4, lakini ile na hii ina uwezo mkubwa kuliko ile. Ya, hii ina uwezo mkubwa sana, ina mwanga mkali sana. Unajua kadri ya siku inavyozidi kwenda tunapata vitu vipya na vipya na vipya. Karibuni sana, jifunze.